Wa mchezo huu wanaongozwa na Mohamed Mkono Light. Kutakuwa na dakika moja ya kimya kuomboleza kifo cha golikipa wa zamani wa Yanga na Taifa Stars Peter Manyika ambaye amefariki alfajiri ya jana na atazikwa hapo kesho makaburi ya Kinondoni. Golikipa wa Yanga alikuwa na madoido na amekuwa kocha pia wa magolikipa katika timu tofauti tofauti. Pedro Gonçalves kocha la kwenda Dodoma Jiji. Amani Richard Josia kocha mkuu wa Dodoma Jiji. Kabumbu imeshaanza, karibu sana katika ligi kuu ya NBC. Uwanja wa KMC, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Zimbwe Junior yeye na Mali. Zimbwe anaweka pasi ngumu, Mohamed Hussein Club kwenye vita ya michezo mbalimbali aliachia mkwaju mzuri sana, ameificha Ali Salim Juma Katoro. Andy Bikoko wameanza kona fupi, Nzengeli weka cross nzuri, Ali Salim anakwenda anapangua vizuri kabisa. Nzengeli 0, bao la Kibu Dennis na Inonga Enoch. Leo atafungwa dhidi ya Yanga akiwa goalkeeper wa Dodoma Jiji. Pacome Zouzoua alipokea katika nafasi ndogo sana, lakini alifanya vitu vyake wakati Aurelio Dep alikwenda kujaribu bahati mbele ya Ali Salim Juma Katoro, lakini akaudaka mpira ule na anagangwa. Mara hii mambo amekwenda tofauti kabisa na alichotaka kufanya. Ni foul alicho Zouzoua. Nzengeli amepoteza, ni nafasi ya Munganga, anamwekea Edgar William. William Edgar anawashangaza hapa wananchi ndani ya uwanja wa KMC. William Edgar ni moja kati ya mastraika hatari wenye mbio na nguvu kweli kweli, anawafanya Young Africans Sports Club waruhusu bao katika mchezo huu. Dakika 41, Djigui Diarra angefanya nini wakati wa Frank Assinki? Jicho analolitazama hapo ama hapo ni kushangaa kilichotokea. Nelson alitumia makosa ya Yanga ya Pacome Zouzoua katikati ya wawili, akapita kaenda zake. Walijaribu kumkaba kaondoka, wakajigonga wakaanguka. William Edgar amemchambua goalkeeper bora kabisa Djigui Diarra, mwana AFCON 2025.
Goli la kwanza kwa Dodoma Jiji likifungwa na mchezaji jezi nambari 11 Edgar William.
What a strike, what a goal! Kanini aka Kanini ameruka mno.
Na sasa
Kibwana anapoteza. Elfin Abdun wanashambulia watatu sasa, pembeni kule kuna gap kubwa, anaweka pasi, nafasi William Edgar yuko pale, Pacome Zouzoua anaweka ndani kule, Mohamed Hussein anarudisha uwanjani. Mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty. Kila mchezaji wa Dodoma Jiji anashangaa, mwangalie Anti Bikoko, kicheko chake kina maumivu ndani yake, lakini mwamuzi wa mchezo Ali Mnyupe ameshafunika mkwaju wa penalty. Walter Harrison, Patrick Mabedi wanakwenda kuzungumza na Isiaka Mwalile. Tazama kilichotokea. Anti Bikoko yena Frank Assinki, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Zimbwe alifanya jitihada kurudisha ndani, referee akasema Anti Bikoko amecheza foul. Tazama hii Depu, bonge la penalty, ameishambulia vyema sana kwenye kigoti pale. Striker ambaye amekuja kufanya kazi ni mwanaume wa kazi. Bao ni 1-1.
Instance ya penalty. Andy Bikoko akacheza foul.
Jezi nambari 40
Dep. Wow. Dep. Wow. Amefanyaje fanyaje kushambulia hii? Kanini yako? Ni kanini yako? Tazama, Ali Salim alitoa jicho akamtazama kwa kina kama anakwenda kucheza kaenda market, akapotezwa vibaya vibaya. Yupo Abuya, yupo Damaro, yupo Okelo. Second half, ligi kuu ya NBC, KMC Complex, Mwenge, Dar es Salaam. Young Africans Sports Club wanashambulia kwa haraka. Bikoko anaondosha, anaweka pembeni sasa, pasi imepotea. Kipagila anajaribu kuweka ndani kule, mpira unakwenda oh! Alimchungulia Djigui Diarra, alicheza juu ya mstari. Tazama alichokifanya, alikuwa yuko sahihi Djigui Diarra kusogea juu kwa sababu Yanga ilikuwa inashambulia. Namna alichokifanya ilikuwa ni nzuri mno, na kama ingekuwa ni shot on goal, manake mambo yangekuwa ni mengine hapa. Wanacheza wanapochezaga mara zote. Duke Abuya weka cross kumtafuta Dep! What a goal! Ni master kweli kweli, bonge la striker. Magoli kama haya unatabasamu nayopoyatazama. Magoli kama haya unapata furaha moyoni. Aman Richard Josia yuko hoi bin Taban. Yanga wamecheza wanavyocheza mara zote, wamecheza kichampions. Wow, what a header! Depu ni bonge la striker.
jezi nambari
Unahitaji nini kutoka kwake? Kwa nini Yanga amemsajili? Definition rahisi ni afunge magoli, ni bao la tatu. Wow, mechi mbili magoli matatu. Anaibusu nembo ya Yanga, amekuja kuifanyia kazi Yanga. Anatafuta mtu wa kazi wa kwako aliyemsajili anafanya kazi. Pressing, nafasi nzuri. Oho, Dube, kamba imekaa. Gongo ya tatu wanachukua hapa Dodoma Jiji Football Club. Wameleweshwa kichapo hapa. Yanga walianza kwa gia ya chini, lakini wamepanda sasa, wako gia namba 5 kati ya 8 walizokuwa nazo. Ni furaha kubwa, wamezoea kushangilia magoli. Sasa shughuli imekuwa ni nzito. Hilo ni boko la mwaka, iliwekwa Depa kaikosa, Dupe kaenda kucheza mpira ule. Prince Mpumelelo Dube wakati wa Gonsalves anatabasamu.
La tatu kwa inafungwa na mchezaji jezi nambari 29.
Tazama, Nelson Munganga alifanya makosa, akafanyiwa high pressing, akakabiwa juu kweli kweli. Prince Mpumelelo Dube na mziki sasa. Dep pasi, Starboy Okello Alan anamfinya mtu. Okello ni free kick. What a play! Super Maestro Banda, kadi ya njano. Starboy Allan Okello alimwacha Abdi Banda kama anapiga, akaza mzima. Kanini yako, kanini yako, kachenga maridadi. Tazama hii, Pacome Zouzoua, nafasi ndefu, oh! Ameikosa hat-trick kwa dakika hii 70, dakika zimekwenda. Mwamuzi asema ni foul. Salimini Hoza aliweka daruga ile mbele ya Dep. Mwamuzi akasema ishara, anafoka kweli kweli kwa hasira. Kabapo Inawekwa katika nafasi. Agostino Sata anapoteza nafasi nzuri sana, pengine angeandika bao la pili kwa Dodoma Jiji. Hiyo hapo, mpira ukawa mrefu. Jicho la Amani Josia, kocha wa Dodoma Jiji, linazungumza mengi. Cheza kibwana. Oh, wana asilimia kubwa za kupoteza mchezo huu Dodoma Jiji, zaidi ya asilimia 90. Dakika 90 zimemalizika. Yanga amechukua alama 3, goli 3. Dodoma Jiji wamekula gongo 3 mbele ya Young Africans. Young Africans 3, Dodoma Jiji 1. Ni full time.